Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu nikupitishe kwa haraka haraka kwenye habari za kimichezo ambayo hii leo yaliyoweza kujiri. Masaa machache baada ya kupita mchezaji ama kiungo mshambuliaji wa klabu ya Young African aliyekuwa akichezea klabu hiyo ya Young African, kulikuwa na maneno mawili matatu kusemekana kwamba kujingua katika klabu hiyo ya wana wa Jangwani. Sasa kuna habari zilizokuwa zimeenea huko baada ya siku mbili hizi tatu Feisal kwenda katika klabu ya Yanga, lakini mwisho wa siku baada ya kupeleka shauri yake, lakini mwisho wa siku shauri hilo limeweza kutupiliwa mbali. Hii leo masaa machache yaliyoweza kupita, mchezaji wa Yanga Feisal Salum leo amefika katika ofisi za TFF Dar es Salaam kuwasilisha ombi la kutaka shirikisho la mpira Tanzania TFF hilo la soka kuvunja mkataba wake na Yanga, ikiwa ni siku chache zimepita tangu shauri lake litupiliwe mbali. Feisal amefika makao makuu ya TFF akiwa ameongozana na mwakilishi wake aitwaye Jasmine Razak, wakiwa na barua mpya ya kuomba kuvunja mkataba wake na klabu ya Yanga. Neno ambalo Jasmine aliyoweza kulisema baada ya kufanyiwa interview na waandishi wa habari, amesema kwamba waandishi, msikurupuke kwenye kusema Feisal kaonewa ama ameshindwa. Maneno mengi, tuwe na uzalendo. Ninaomba tuvute subra, na kwa mara ya kwanza leo Feisal kuleta ombi lake na imani kama litashughulikiwa. Nina imani na TFF, chombo pekee kitakachoweza kuvunja mkataba wa mchezaji ni TFF. Amesema maneno hayo ni mwakilishi ama wakili ambaye aliyeweza kumsaidia ile kesi ya Simon Msuva. Madam Jasmine amemaliza na kusema kwamba amewahi kusaidia wachezaji mbalimbali kwenye migogoro ya kimkataba na klabu zao akiwemo Simon Msuva ambaye zamani alikuwa anakipiga kikosi cha Young African na baada ya kutoka hapo akaenda kule Casablanca. Simon Msuva, Wilfred Bony aliyewahi kucheza Manchester City na Swansea, na Emmanuel Eboué ambaye aliyewahi kucheza timu ya Arsenal. Lakini baada ya hiyo mijadala iliyokuwa ikiendelea huko kwenye kurasa mbalimbali za Instagram na kuhusiana na kesi ya mwananinga huyo Feisal Salum, kulikuwa na maneno wa kadha wa kadha. Baadhi ya wachambuzi hapa Tanzania kulikuwa na msuguano baada ya kutoa hizi kauli. Mchambuzi wa EFM Jemedari Saidi naye pia kwenye kurasa yake wa Instagram, naye pia kuna taarifa ambayo ameweza kuiposti hapo kuhusiana na taarifa hii ya Feisal kupeleka barua ya kuvunja mkataba katika shirikisho la mpira Tanzania. Sasa ninukuu kitu ambacho alichokiposti Jemedari Saidi kwenye kurasa yake wa Instagram, amesema kwamba taarifa kutoka Karume zilizo kuwa ofisi za TFF zinasema kwamba Feitoto amepiga hatua nyingine katika kuhakikisha anaachana na klabu yake ya Yanga. Sasa baada ya kuandika posti hiyo, Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka la Tanzania, na pia mchambuzi wa soka hili hili la Tanzania Edo Kumwembe, na pia ni mtangazaji wa kituo cha Wasafi FM na pamoja na Wasafi TV, amekuja kucomment baada ya Jemedari Saidi kuandika ile posti yake kusema kwamba taarifa kutoka Karume ziliko ofisi ya TFF zinasema Feitoto amepiga hatua nyingine katika kuhakikisha anaachana na klabu yake ya Yanga. Edo Kumwembe kwenye kurasa hiyo hiyo ya Jemedari Saidi ameweza kucomment baada ya posti ya Jemedari Saidi kuweza kuandika ujumbe huo, na nukuu kile ambacho alichokiandika Edo Kumwembe: ni mimi peke yangu ninachoshwa na haya mambo. Kesho ni Simba na Vipers, kesho kutwa ni Yanga pamoja na Real Bamako. Red is wait for the real the football.
Baada ya kucomment hicho nani Edo Kumwembe, kwa chini kidogo hapa Jemedari Saidi akaja kumjibu kile ambacho alichokicomment Edo Kumwembe. Ninukuu kile ambacho alichokicomment ama kumjibu Jemedari kuhusiana na comment aliyecomment Edo Kumwembe. Anasema kwamba Edward, kwa hiyo migogoro sio habari. Wewe unaposti mambo mangapi ambayo sio ya msingi, ambayo yapo nje ya kiwanja tena mfululizo. Hata hili wewe juzi umetoa maandiko mawili kuhusiana nalo. Moja uliweka picha Feitoto na andiko la pili ukaweka picha ya GSM. Au pale wewe ulikuwa unaposti jambo la kiwanja gani? Wewe unapata wapi mamlaka ya kuja kwenye peji yangu kwamba umechoshwa kwani kuwa naandika kwa maelekezo yako au mtu wowote? Kumbuka ulianzishaga maneno kama haya kwamba wachambuzi wachambue dakika 90 kisa tu GSM alikuwa kaingia mkataba na tukapangiana cha kuchambua ili tusiongelee mkataba wa GSM. Tangu baada ya hapo wewe ushasahau mambo ya dakika 90. Tena ulisema Ulaya wachambuzi hawachambui mambo ya kisiasa za mpira au migogoro ambayo ilikuwa uongo wa mchana kweupe. Wewe unaposti mambo ambayo mimi pia siyapende, ila najua wapo wanaofurahi kile ambacho wewe unachokiposti. Sasa wewe nani unakuja kwenye kurasa wangu wa Instagram na kuni attack, kuniambia kwamba hupendezwi na hizi situation za Feisal pamoja na club ya Yanga? Acha kunifuatilia. Hawa ni wachambuzi wawili ambaye mmoja anatangaza kituo cha EFM na mwingine pia anachambua michezo kwenye kituo cha Wasafi FM. Wameingia kwenye hii migogoro baada ya Feisal kwenda kwenye shirikisho la mpira Tanzania TFF kupeleka barua ya kutaka kuvunjwa mkataba wake dhidi ya waajiri wake. Sasa kizaizai kikaendelea kusema kwamba hawa ni watu wawili ambao walikuwa na mabifu ya muda mrefu, kwa sababu kila mmoja hapa anafanya kazi kwenye kituo chake, lakini mwisho wa siku ni kama vile wanaingiliana kwenye mambo kama haya. Huyu anasema hivi na huyu pia naye pia anasema hivi. Ila tungoje na kusubiri kile ambacho kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuhusiana na kesi hii ya Feisal Salum pamoja na waajiri wake Yanga, kwamba nani atashinda na nani ambaye atakaye kuto kushinda. Feisal amepeleka barua ya kuvunja mkataba dhidi ya waajiri wake wa Yanga, na Yanga nao pia bado hawajajibu neno lolote baada ya kutokea situation kama hii. Tungoje na tusubiri kile ambacho kitakachoenda kutokea. Uongozi wa Yanga nao pia watajibu nini baada ya Feisal kupeleka barua ya kuvunja mkataba? Macho na masikio, tuendelee kusubiri hapo hapo na tuendelee kuweka subira, kwani mwakilishi aliyefuatana na Feisal pale katika shirikisho la mpira Tanzania TFF, Jasmine Razak, huyu ni mwakilishi ambaye au ni wakili ama ni mwanasheria ambaye aliyewahi kuwasaidia wachezaji mbalimbali.